Na mtazamaji, mtu mmoja amefariki na mwenzake kulazwa hospitalini baada ya kubugia pombe haramu katika eneo la Mwiki, Kasarani, kaunti ya Nairobi.
Na marehemu Peter Thuya anadaiwa kubugia pombe haramu katika mtaa huo jana mchana kabla ya kurejea nyumbani mwendo wa saa 1 jioni na kulala, ila hakuamka tena.
Rafikiye waliyekuwa wakibugia mvinyo pamoja aliokolewa baada ya kupoteza fahamu.
Na wakazi wamelalamikia visa vya utumizi wa pombe haramu katika eneo hilo licha ya juhudi zilizowekwa na serikali kukabiliana na janga hilo.
Vijana wameshida shida tu vile wanashidanga kuenda kukunywa kurudi, ndio nimeona mmoja amekuja hoi saa 6, saa zile nataka kulala, naona hakuna mwenye anajisikia. Nikakoroga sukari kuwapea, mmoja alimeza, mwingine hakumeza. Katulia tulia, nikawaita tena, kawapea tena, mmoja akakunywa, kaona huyo amejisikia, huyu mwingine kaona hakuna kitu inaingia, hiyo nikajijazia huyo, niachana na hivyo.
Pombe wanakunywa hata si haramu na si wao peke yake. Si kuna mtu hata sasa mataga inaendelea hapa, mwekee imilizangi wiki mbili kama hatujazika mtu sababu ya pombe. Na si pombe yenye iko na adabu, ni pombe ambaye mtu akienda apata 50 bob ni tayari, ni tajiri tayari.
Hiyo mahali tulikuja hata na county tukaweka X na tukasema zibomolewe, na mpaka wa leo haijabomolewa. Na hiyo ndio ile shida kubwa. Hata hawa walienda kukunywa pombe hapo.